Zijue aina tano za vyakula hatari mwilini. Haya ni makala ya You Are What You Eat, ikiwa yanasimuliwa nami Felista Masai, na ni kwa uandaji mzuri kabisa kutoka kwa mtaalamu wa lishe Abdallah Mandai. Siku hizi afya za wananchi zipo hatarini kutokana na ulaji wa vyakula mbalimbali ambavyo ni hatari kiafya. Leo nitaainisha aina tano za vyakula ambavyo ni hatari katika mwili wa binadamu licha ya kuwa vitamu kinywani, kwani vinasababisha maradhi mbalimbali. Walaji wa nyama ya nundu ya ng'ombe au nyama yenye mafuta mengi, ngozi ya kuku, chips au clips, utando wa maziwa na bisi wapo katika hatari kubwa ya kupata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwamo shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo. Cha kwanza kabisa, walaji wengi wa chipsi wapo katika hatari ya kutengeneza sumu kwenye miili yao bila kujua. Ulaji wa chipsi ni hatari kwa afya ya binadamu, kwani husababisha maradhi mengi yasiyo ya kuambukiza, hasa ya figo, moyo, shinikizo la damu, kisukari na saratani za aina zote. Sahani moja ya chipsi kavu huwa na mafuta yanayokaribia nusu kikombe cha chai, ambayo ni sawa na ujazo wa mililita 250. Na si chipsi pekee ambazo ni hatari, bali vyakula vyote ambavyo hukaangwa kwa kutumbukizwa kwenye mafuta ni hatari kiafya. Unashauriwa kuepuka ulaji wa vyakula vilivyopikwa kwa kutumbukizwa kwenye mafuta, kwani si salama kwa afya, kwa sababu vyakula hivyo hunyonya kiwango kikubwa cha mafuta pindi vinapokaangwa jikoni. Mwili hupokea kiwango kingi cha mafuta. Matokeo yake ni kwamba huenda kujihifadhi kwenye mishipa ya damu, hatimaye mtu hujikuta akiwa amepata shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Mafuta ambayo huwa na hatari kubwa zaidi ni yale yanayotokana na wanyama. Katika jamii zetu wapo watu ambao hupendelea kula nyama ya nundu inayopatikana kwenye nyama ya ng'ombe. Hata wale wanaopenda kula ule utando wa mafuta unaotokea katika maziwa fresh yaliyochemshwa ni hatari kwa afya, kwani walaji wanajiweka kwenye hatari. Nyama kama ya nundu na utando wa maziwa vina kiwango kingi cha lehemu. Ngozi ya kuku nayo ina lehemu nyingi na kwamba inapaswa kuondolewa kabla ya kuchemshwa kitoweo hicho na kuiandaa kwa ajili ya kula. Tunashauri kuku achunwe ngozi kabla ya kuchemshwa na kuungwa kwa ajili ya mlo, lakini pia watu waepuke kula nyama iliyonona. Ni vyema kula samaki na mboga mboga kwa wingi. Pia watu wanapaswa kupunguza ulaji wa chips na bisi, kwani vyakula hivyo hutengenezwa kwa chumvi nyingi ambayo baadaye huleta madhara mwilini. Na kama tulivyoelimishwa na mtaalamu wa makala haya You Are What You Eat katika kipindi kilichopita, alituletea madhara mbalimbali pindi mtu anapotumia chumvi, hasa ile ambayo unaongeza wakati ukiwa mezani unakula chakula. Baadhi ya watu hupendelea kuongeza chumvi kwenye vyakula, nao hawa wanajiweka kwenye hatari ya kupata shinikizo la damu. Wapo wengine pia hupenda matumizi ya sukari nyingi, matokeo yake uzito wa mwili unaongezeka, kinywa kinajaa bakteria na meno kuoza. Unywaji wa vitu vitamu ni hatari pia. Hivyo basi, watu waepuke kunywa vinywaji vinavyotengenezwa kwa sukari nyingi. Badala yake ni vyema wanywe juice za matunda ambavyo havijaongezwa sukari ya aina yoyote au maji ya madafu, kwani ni salama zaidi kwa afya yako. Pia unashauriwa kufanya mazoezi kila siku. Jitahidi kula vyakula vile vyenye asili ya nafaka, ndizi za kupika na asili ya mizizi kama vile miogo na viazi. Pia kula mboga mboga, matunda, maboga, asali na vyakula vya jamii ya kunde. Pia unashauriwa kula vyakula vyenye nyuzi-nyuzi, kwani husaidia katika uyeyushwaji wa chakula tumboni na huweza kupunguza baadhi ya saratani, magonjwa ya moyo pamoja na kisukari. Pendelea kula saladi pamoja na matunda mara kwa mara. Kula matunda badala ya juisi, tena na maganda yake pale inapowezekana. Kula ugali wa dona na vile vya jamii ya kunde, kwani vina nyuzi-nyuzi kwa wingi. Pia kunywa maji ya kutosha. Kwa kutumia vitu hivyo, afya yako inaweza ikaendelea kuimarika, lakini jiepushe kula vyakula hivi ambavyo vinaonekana kuwa na hatari sana mwilini. Na namna hiyo tunakamilisha kwenye makala ya You Are What You Eat ya siku ya leo. Kumbuka ni Machi 12 mwaka 2018. Mimi ni Felista Masai ambaye nimekusimulia makala haya na imeandaliwa na mtaalamu wa lishe ambaye ni Abdallah Mandai.
Na hii yote ni kwa udhamini mzuri kabisa wa Prince Stationery, yaani maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisini, mapambo ya maharusi na vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto. Vinapatikana kwa ujumla na rejareja. Na haya maduka ya Prince Stationery yanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na mtaa wa Kongo. Na kama vile haitoshi, unaweza ukawatafuta kwa simu zao ambazo ni 0654801558.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, naiwahi taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.